Naitwa Mhandisi Rashid Kalimbaga. Mimi ni kaimu meneja wa Bodi ya Mfuko wa Barabara, na leo tupo hapa bungeni kwa ajili ya kuendelea na utaratibu wetu wa kuwafahamisha wananchi juu ya mfumo wetu wa kutoa taarifa za hali ya barabara. Kwa hiyo tumeona tuje bungeni ili na waheshimiwa wabunge nao wenyewe wapate nafasi ya kufahamu mfumo huu, na kazi hii tulianza jana, tunaendelea nayo mpaka leo mpaka jioni, na tumepata idadi kubwa tu ya waheshimiwa wabunge na bado wanaendelea kuja, ambao tunawafahamisha jinsi mfumo huu unavyofanya kazi ili na wenyewe watusaidie kusambaza mfumo huu kwenye maeneo yao ili tuweze kupata taarifa zinazohusu hali ya barabara. Taarifa hizi zikishatolewa huwa zinaenda kwa wakala wa barabara moja kwa moja, TANROADS au TARURA, ambao wao wanaweza kuchukua hatua. Na taarifa hizi zinahusu hasa hali ya barabara. Kwa mfano, kumetokea mvua imenyesha, kalavati likazolewa, wananchi waliopo kwenye maeneo yale kwa kupiga picha au kwa kutoa taarifa kwa kutumia simu ya kawaida, basi wanaweza wakatoa ile taarifa kwa wakala wa barabara na wakaja mara moja kuja kushughulikia hilo tatizo. Hii tumefanya hivi ili kuwezesha kushirikisha wananchi katika kutoa taarifa za hali ya barabara, kwa sababu kama unavyojua nchi yetu ni kubwa, mtandao wa barabara ni mkubwa. TANROADS, wakala wa barabara pamoja na TARURA hawawezi kuwa kila eneo, lakini pale inapotokea dharura kwamba barabara inaweza kushindwa kutoa huduma kwa sababu ya tatizo lolote lililotokea, basi kwa taarifa hii inafika mara moja kwa wahusika na kuchukua hatua. Na mfumo huu unatumika kwa aina zote za simu, kwa kutumia simu janja, ambapo unaenda kwenye app ya barabara, unaingiza kwenye simu yako, basi unaweza ukaenda kwenye, kama ukiona hilo tatizo unaweza ukapiga picha au video ukaituma kwa wahusika. Na uzuri kwamba utakapotuma ile, basi kama una picha au video, wale wanaopokea taarifa kama ni TANROADS au TARURA wanaweza hata wakajua kwamba ile eneo lipo wapi kwa kutumia mfumo wa Google Map. Lakini pia kwa mfumo wa simu za kawaida kutumia nyota 152 nyota, unaweza pia ukatoa taarifa kwa kwenda kwenye mfumo wetu wa Bodi ya Mfuko wa Barabara Road Fund, ambapo pale sasa itakuongoza jinsi ya kutoa taarifa na imetoa orodha ya matatizo ambayo unaweza kuyakumbana nayo kwenye barabara. Kwa hiyo mwananchi atachagua tu kwamba mimi hapa nilipo sehemu fulani, maana inakuongoza kuanzia mkoa, kata wilaya uliopo, tarafa, kata. Kwa hiyo utaweza kujaza hizo, na ukishajaza basi inakuwa rahisi kwa TANROADS au TARURA kujua eneo na kwamba hiyo barabara inahusika ni ya nani kati ya TARURA au TANROADS. Kwa hiyo watapata hiyo taarifa na watakupa mrejesho kwamba tumepata taarifa yako na tunaifanyia kazi. Na baada ya kuifanyia kazi pia watakujulisha kwamba hilo tatizo tumeshalimaliza na kwamba barabara ipo katika hali nzuri, au kama ni tatizo kubwa ambalo linahitaji bajeti kubwa, pia watakuambia wewe mtu wa taarifa kwamba hii tutaiweka kwenye bajeti yetu na tutakuja kuishughulikia. Kwa hiyo ni mfumo ambao unatusaidia sisi Bodi ya Mfuko wa Barabara kupata taarifa za papo kwa papo, lakini pia za kujua mfumo hali ya barabara katika nchi yetu katika maeneo yote, ambapo kwa kushirikiana na wananchi basi tutaweza kuboresha utaratibu wa matengenezo na utunzaji wa barabara zetu. Njia rahisi ni ya kutumia kwa yule ambaye anatumia simu ya kawaida, yani kwa maana ya kitochi, ni kwenda kwenye mfumo ule wa serikali wa kulipia ambao ni anabonyeza nyota 152 alafu anaenda kwenye namba 4 anachagua nishati. Akishaenda nishati kuna sehemu inasema usafiri, akishachagua usafiri atakuta namba 5 inasema Road Fund Board, Road Fund. Akishaingia hapo atapata sasa, atafuata maelekezo ambayo yapo yanamuelekeza kwamba tatizo lilo ni lipi kati ya hayo ambayo yameorodheshwa, atachagua. Akishabonyeza kutuma basi linakuja moja kwa moja. Huu ni mfumo rahisi kwa sababu unaweza kutumiwa na mtu yeyote mwenye simu ya kawaida au hata simu janja kama hutaki kwenda kupiga picha au kutumia hizo application zingine. Lakini kwa yule mwenye simu janja ndio hivyo, anaingia kwenye app ya barabara, akifika pale basi itamrahisishia, atafungua hiyo menu, Atafuata, atatafuta neno barabara, akishalipata atabonyeza kitufe cha install. Akisha install kwa maana ya kuingiza kwenye simu yake, basi baadaye atafuata taratibu ambazo zinamwezesha kutumia hiyo app. Tulikuja na mfumo huu ni katika kutimiza jukumu letu kubwa la bodi ya mfuko wa barabara. Katika majukumu makubwa ya bodi ya mfuko wa barabara ni pamoja na kutafuta vyanzo vipya vya mapato, lakini kutafuta hela na kuzipeleka kwa wakala wa barabara kwa maana ya pesa za matengenezo na za maendeleo kidogo, lakini kubwa zaidi ni kufuatilia matumizi ya hizo pesa. Sasa katika kufuatilia matumizi ya hizo pesa ni pamoja na kujua hali ya barabara muda wote, kwa sababu TANROADS au wakala wa barabara TANROADS na TARURA wanatakiwa kuhakikisha kwamba muda wote barabara zetu zinakuwa kwenye hali nzuri na zinapitika. Kwa hiyo sisi Road Fund tunafanya ufuatiliaji, lakini tukaona kwamba peke yetu hatutoshi, nchi ni kubwa. Kwa hiyo tuliamua tuwashirikishe wananchi kutoa hizi taarifa ili kutimiza hili lengo la kuhakikisha kwamba mfumo wetu wa barabara muda wote unakuwa katika hali nzuri, na pale unapotokea changamoto basi tunazitatua kwa haraka. Kwa hiyo hili ndio lilikuwa lengo kubwa la kuanzisha mfumo huu.